Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. As a country we are still mourning the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. It's a disbelief. We can't, yani hatuamini kama baba Raila ametuacha. Tunaendelea kutazama kumbukumbu zake, alivyofanya kazi yake, alivyotetea wananchi na alivyo tetea demokrasia ya hapa nchini Kenya. Atakumbukwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Well, kinywa ni kitu au ulimi ni kitu kidogo sana, lakini kinaweza kukuweka mahala pabaya. Internet does not forget. Kuna kanda ya video moja ambayo imeresurface online. Sijui Rais William Samoei Ruto alikuwa wapi, alikuwa anahutubia akina nani, lakini my main agenda here, my main focus ni semi, ni maneno aliyotoa kutoka kwa kinywa chake. Video hii inahusisha speech ambayo nikinukuu maneno ya Rais William Samoei Ruto alisema hivi: it was on August date 5, 2023, na huu mwezi ilikuwa mwezi wa 8, pindi tu baada ya yeye kuchukua urais. So William Ruto alisema hivi: the only remaining job I have is to send Raila back to Bondo. He will get there without knowing it. Na leo Raila Odinga hapo kesho kwanza leo atajipata Bondo. Kabla nikuchezee kanda hiyo ya video, ningependa sana uchukue sekunde yako moja, upige subscription katika channel hii, like and also share. Asante.
Ile kazi moja tu nimebaki naye ni kutembeza huyu mtu mpaka Bondo, aende akae nyumbani, si ndio? Ama namna gani? Si tutamtembeza na atafika nyumbani bila kujua.
Well, wengi wanaweza kuchukulia matamshi haya kama kimchezo. Nimetazama some of the individuals wakiargue the people who are behind. Of course, death is a natural thing. Kuna mtu ajuaye siku, kaski, saa, sekunde, dakika atakayoiaga dunia. Raila Odinga alikufa, tuliambiwa, kutokana na mshtuko wa moyo. Bali sasa haya maneno ambayo Ruto alizungumza, eti kazi alionayo sasa, the only assignment he had after yeye kutangaza kuwa mshindi, maybe hata walimuibia Raila Odinga kura, was to make sure Raila amefika Bondo bila yeye kujua. Do you understand that scenario? Kufika pale inamaanisha angeiaga dunia. Let's listen to this.
Wakitaka kuharibu wenyewe waharibu, lakini tupatie watoto wetu ile nafasi ambayo sisi tulipatiwa. Manake mimi naangalia vile hii nchi inaenda, padri, tuombe maombi mengi sana. Mimi naona hatuendi vizuri, na mimi naona Mungu vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa, Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme.
Raila Odinga forgot a very simple principle that eat with your enemies, work with your enemies, do politics with your enemies, but do not allow them to cook for you. Raila became so comfortable with these guys. He became so comfortable with them that he forgot that they were not supposed to cook for him. Raila became so comfortable after the handshake that he forgot that he was not supposed to eat the food that was cooked for him by the same people. Rest in peace, Baba Raila Amolo Odinga. You have done your part. You have done your part. Moi tortured you and jailed you. And I want to tell you, even where you are lying, That we are not going to vote for another Moi come 2027. Moi tortured you and jailed you, and you suffered because of that torture and that long time you spent in prison. And I want to tell you, we as Kenyans, we are not going to vote for another Moi come 2027. Because as we speak, they are busy organizing how they can remove the term limit of the president, how they can add the term limit from 5 to 2 term, 7 years term limit. We have refused and we are not going to do that. And I want to tell you this as I finish. Kalonzo stood with Raila Odinga for a very long time. The time has come that Luos must rally behind Kalonzo Musyoka. The time has come now that Luos must pay the debt of Kalonzo Musyoka. Hatuna deni ya Ruto. Hatuna deni yote ya Ruto, but tuko na deni ya Kalonzo Musyoka yenye tunaenda kulipa, and we must pay.
Raila Odinga is an old man. And like I have seen here in America, you take care of your senior citizens. And we must always take care of the elderly. Bwana Prime Minister, wewe, ile kitu hiyo Kasongo ataonesha wewe, uliza mimi.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, maneno ambayo Rais William Samoei Ruto alizungumza mwaka wa 2023 Agosti tarehe 5 mwishowe yametimizika. Alitumia fantasy. Alitumia sarcasm. Raila atafika Bondo bila yeye kujua. Raila leo hii alifariki, atasafirishwa Bondo. He doesn't know what is happening. He doesn't see. He doesn't have any sense. Na kile Ruto alizungumza kimetendeka. Ask me why, mbona Raila Odinga hakugonjeka kipindi alikuwa opposition? Mbona hakufariki kipindi alikuwa anafanya maandamano? That is the time when Baba's life was in danger. Ruto is very smart. Nakubaliana na msemaji mmoja aliyesema, work with your enemy, do everything with your enemy, but don't sit in one table eating, or don't allow your enemy to cook for you. He'll fortunately kill you. He'll make sure you are no more. Ni video ambayo imewagusa mioyo wengi, na hata Bwana Rigathi Gachagua alimuonya akamwambia yeye amekaa na Rais William Samoei Ruto. He knows that man very well. He knows his characters and he knows what he's planning to Raila Amolo Odinga. Na leo hii hapo kesho tutamsahau assignment yake na malengo ya Rais William Samoei Ruto aliyokuwa nayo. Alisema atafikisha Raila Bondo bila hata yeye kujua, na mwishowe kesho atazikwa na tutamsahau. This was a political battle. We don't know. Siwezi sema kitu, lakini uache Mwenyezi Mungu ailaze roho ya Raila Odinga mahala pema peponi. Tutakuwa na matukio mengine zaidi.